Usimruhusu mke wako afanye mambo haya, au usimruhusu mpenzi wako wa kike afanye haya mambo. Ukimruhusu akayafanya, umempoteza. Namba moja, usimruhusu mke wako avae nguo fupi. Nguo fupi zimebeba maana ya ukahaba. Makahaba ndio huwa wanatumia kuvaa nguo fupi ili kuwatamanisha wanaume kwa kuwavuta. Mapaja yao yameacha nusu uchi kidogo, au suruali iliyochanwa chanwa. Mwanamke anayevaa nguo fupi ama suruali iliyochanwa chanwa halafu akiwa ameolewa, inamaanisha hajatosheka na mtu aliyekuwepo naye ndani, bado anatafuta na mtu wa nje. So ukimkuta mkeo ukasimamishwa na msela, huku mke wako akiwa amevaa nguo fupi au suruali iliyochanwa chanwa, usimlaumu yule mwanaume, laumu mkeo, kwa maana amevaa mavazi ya kikahaba. Namba mbili, usimruhusu mke wako awe na marafiki walioachika kwenye ndoa zao. Watakuwa hawana cha kumshauri mkishakosana zaidi ya kumwambia aachane na wewe aendelee na maisha yake. Simaanishi kwamba asitembee kabisa na hao watu walioachika kwenye ndoa au asile nao au asinywe nao. Hapana, namaanisha ya kwamba asiwashirikishe mambo yake ya kwenye ndoa. Namba tatu, usimruhusu mkeo awe na marafiki ambao ni malaya. Unajua kabisa yule mwanamke kashindikana, lakini bado unamruhusu anakuwa karibu sana na mkeo, utampoteza muda sio mrefu, kwa sababu ukimruhusu mkeo akawa ana urafiki mkubwa na malaya, watakuwa na nguvu kubwa ya kumshawishi na yeye afanye umalaya. So unajua utamshawishije hivi? Muda mwingine wewe unapambana huko, unakosa, unakuwa huna hela. Hapa malaya ndo anapata nguvu ya kumshawishi mkeo ya kwamba ona, mimi nimelala na mwanaume mara moja tu nimepata 500,000. Wewe unashindwaje kulala na yule mwanaume ambaye anasema atakupa milioni 1? So mke wako anaenda kulala naye kwa sababu hela huna. Namba tatu, usimruhusu mpenzi wako ama mkeo wa kike kujipostisha mtandaoni mara kwa mara ama status. Sasa hivi malaya asilimia kubwa wanafanyia biashara mtandaoni, na umalaya sio kwamba mtu mpaka ulale naye, kumuonyesha uchi tu tayari ule ni malaya, unusu uchi pa tayari ule ni umalaya. So usimruhusu mke wako kujipostisha status mara kwa mara. Malaya ni wanajiposti status hatari, kila muda linajiposti nusu uchi, inatangaza biashara, tunayajua hayo. Namba nne, usimruhusu mke wako kuwa mtandaoni mara kwa mara. Mtandaoni kuna mambo mengi yanayoharibu wanawake na wanawake hushawishika kwa kusikia. So usimruhusu mke wako ashinde mtandaoni muda wote, mpaka muda anaoshinda mtandaoni unakuwa mkubwa kuliko wa kufanya kazi za pale nyumbani au kushinda na wewe. Yaani kutoka kazini yupo online, ataharibika. Kama ni content creator anatengeneza maudhui hapo fresh, lakini kama sio content creator, tunza mke wako, anaharibika muda sio mrefu. Muonye mke anayekupenda, ukimuonya atakusikia. Namba 5, asiwe na marafiki wa kiume. Hakuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke. Mazoea hujenga tabia. Asikwambie eti wale ni marafiki zangu tu, brother, unagongewa.